Say this is the most important part, kukumbuka wazazi huko ushago. So mzae na madhe wamenitumia mandizi na miwa, alafu bro wangu anaitwa Joji. Big up Joji. Joji amenitumia mandoma hizi zimetoka huko chini kwa kale kashamba kangu. Unaona? Nduma bigi poa. So hapa ka breakfast katangara. Hapa kuna miwa. Ah, kuna ndoma zingine ba. Kuna ndoma ingine hapo. Ingine hapo. Hebu ni show za endo niletee ile simu ingine niwapigie niwaambie zimefika.
Eh.
Ile Samsung. So guys, you can see, eh? At least hizi miwa watu hii watakula. Hata mimi nitakula moja.
Macloud.
Amepiga? Acha nipigie. Madhenda alikuwa amenipigia.
Eh, hata mimi ananipigia nikienda.
Oh, umemwambia umeendea mzigo?
Eh.
Acha nimwambie imefika late. Sasa inaingia. Ah, halo Madhe.
Eh.
Nimesema asante sana.
Ah, karibu karibu.
Mzigo imefika. Hizi ndio mama umetoa Moshinoko?
Eh, hata George alichimba waziwazi ati tulimtuma aangalie kama zimekomaa.
Eh, ni kubwa kubwa.
Hata tukiingia hatutaki kuingia lia huko saa hii, lakini nataka wakati tutasonga kidogo tuanze kuchimba sasa.
Eh. Eh, wacha lakini ziko sawa sana.
Uwezo onyesha.
Nimepata miwa, nimepata ndizi.
Eh.
Nasema asante sana.
Ah, karibuni karibuni mukule
Eh, hata hizi ndio tunapika lunch.
kwa amani. Lunch ama supper.
Ai, hapa ndizi. Bado tu niko
Hiyo ndizi mupike juu imekomaa sana itaiva.
tunataka kupika saa hii.
Eh.
Sawa, asante sana mama.
Haya.
Haya.
Eh, katuda bere munini show mukolo.
Show gani?
Kakamega show. Aya, kwanza alimlipia. Wa tumeambiwa maneno la.
Ni sawa sawa.
Eh,
Na nani amerudi shule?
nani akala?
Eh.
Wajaitwa bado.
Oh, sawa sawa.
Eh, sasa tunangoja waitwe.
Hakuna shida mama.
Eh, karibu.
Asante. Eh, haya, wacha tu call mzae. Mzae ndiye alipeleka kwa ofisi.
Onyolesele khubara simu yote.
Eh, Lord. Kumbukeni wazazi ushago. Na leo mbona hajaniuliza? Unajua na kwa kwanza kuniuliza, umepata mzigo?
Amejaa ngori.
Amejaa nguri.
Shekhonjera nditsanga. Kama kwa barabara.
Leo simu zao zinaingia ajabu. Hapa kuna. Halo.
Yeah.
Mheshimiwa.
Yeah.
Asante sana, nimepata mzigo. Sijui mbona imechelewa.
Niliweka jana mchana.
Oh.
Yeah. Sasa ilitoka jioni.
Hata kama jioni mama. Kwani we? Anyway, imefika ikiwa sawa.
Yeah.
Hao watu walikuwa wanataka kusumbua makanga, nilikuwa nimemtuma.
Yeah.
Unajua ukikosa siku moja wanakudanganyanga vitu zako zilioza tukatupa.
Hey.
So ukisubaa wana wao wenyewe ndio wanaenda kukula.
Okay.
Yeah, but nimezipata zote, nimesema asante.
Yeah.
Mungu aongeze miaka, niko karibu kukua mdosi.
Okay. Hizo ndio maana za nchi kavu. Ndio nataka zitakuwa msipige mlete ripoti sia zinyeshi naoni zindi.
Ndo. Lakini hizi zinaonekana mzuri sawa, hata tukipika tutakwambia.
Oh, hapo nyuma ya nyumba.
Eh.
Nilikuwa nafikiria ni za mtoni.
Za mtoni tulijaribu siku moja tukakuta nyingi zimeziulula.
Oh. Sasa nduma inafaa kupandwa kwa maji ama inafaa kupandwa wapi?
Maybe siri ya kufanya zisiulule ndio sijajua, labda niende research niulize waniambie nitafanya nini.
Okay, ni sawa sawa. Acha tukule ndizi. Hata Chance ako hapa. Chance. Chance. Nikikuita unakuja si eh? Uko wapi?
Yes.
Guka nataka kuongea na wewe.
Oh, go. Hmm?
Ongea na Guka. Anakusikia. Si useme hello?
Ba.
Hello.
Hello.
Hello. Habari yako?
Yes. Ba.
Uko class gani?
Huh?
Uko darasa la ngapi? Grade gani?
Grade 6.
Na mtihani ulifanya last ulipata point ngapi?
Nilipata 15 kwa math.
Yeah.
Kiswahili 27.
Yes, points.
CRE 27.
Yes.
English 23.
Yeah.
Na sikumbuki ingine.
Science.
Okay, good. Hapo keep up, ufanye bidii.
Eh.
Usome, ufike form 4, upate kazi nzuri.
Ni sawa kidogo kama
Ni baba ya Chance.
Eh.
Haya, mpatie yako alumeenda, mwambie nakusalimia.
wewe hujui guka yako?
Sawa mambo.
Mambo?
Poa.
Cher.
Utakuja lini?
Nitakuja.
Utakuja huku?
Eh.
Christmas.
Eh, nitakuja Christmas.
Sasa salamia hata ile mtoto mdogo.
Eh, akikuja nitakwambia.
Ukimwambia kukaa na wapenda.
Eh.
Haya, bye.
Bye.
Wewe hujui guka yako wewe unauliza ati wewe ni baba ya Chance?
Nini kukaa yangu wewe?
Bure kabisa.
Okay. Haya.
Haya, asante sana nimeshukuru baba.
Jazi amekula miwa?
Chance.
Haya, mwambie tu kama nataka kuja, sio lazima akuje.
Unajua hii miwa guka alisema ni yako. Sasa nikamwambia mko wengi.
Haya, mtagawana, mtagawana.
Sasa wewe uamue nani atakula nani, wewe umepewa miwa.
Anataka
Uamue nani atakula nani atakula ni wewe sasa.
sisi wote.
Haya, patia mwenye kuchukua yako ukule uende ukule.
Miwa za pombe.
Muende mkulie hapo chini, msijaribu kwenda kwa kompyuta. Leo niko na wao kwa kazi. We, alu.
Yeah.
Hapo hivyo uko huko. Shu. Niko nao kwa kazi, huo Saturdays nakaa nao, Chance akitoka shule tunakuja tunakaa huko pamoja.
Hapa kwa tapatapu.
Okay, Maganga aongeangi, anangoja sisi tumuongeleshe ama nimpigie simu ama nikuitishe.
Huyu
Hata aje na papa.
hata sijui ulimkosea nini na unamuulizanga hivi.
Haya, kama ako salama salama.
Ako na credit, ako na pesa, sikwambia ati oh.
Yeye hata mimi si lazima pesa sana, lakini afikirie maisha yake kujijenga, hata afikirie cube.
Eh.
Hawatakaa kwetu ama kwako ama kwangu. Wangu wakujange tu kukaa wakuwe na mahali ya kulala.
Eh. Unasikia wewe?
Najituma mzee, usijali.
Anasema anajituma upigie mzee simu.
Haya,
Haya.
sawa sawa.
Asante baba.
Kama uko salama nashukuru.
Ya tuko wote poa.
Okay.
Haya. Bye.
Kitu inabomba ni wapi?
Acha tubonge na mwenye anachunga nyumba yangu George. We, shika nini vizuri bwana. Unaniekaje kombo?
Shibiriti.
Sasa nipigie George wa kina Mfupe.
Jojo shibiriti.
George wa kina Mfupe. Hey, George wa kina Mfupe ni mteja.
Wah.
Jojo Mfupe ni mteja.
Ai, ai.
So guys, that is it mazejo. Ukikumbuka wazazi home, utakuwa unapata tu gifts kama huo tu. You know Nairobi tunakaa tu kwa ma sewage, tunapata ma processed foods. But right now you can see tumepata organic miwa, organic ndoma. Kuna ndizi hapa, maganji anataka kuchangamka tukule lunch. You see? So ni blessings tu bana.
Mayai.
Tuombee wazazi wetu. Oh, mayai si hii unazalisha.
Kreti moja.
Hii si unazalisha hapa hivi.
Sinunui. Siendi kwa soko kununua mayai.
So God ni blessings tu kila siku jo. Blessings kwa wazazi. Kama uko na mzazi, Mi sasa saa hii niko na step mom which I'm very grateful. Yeye ndio alikuwa amepanda hii ndizi, mzae alifanya tu kuleta tao kubring kwa basi. Hizi ni bro wangu amepanda, naitwa Joji. Amepanda nyuma ya keja yangu. Hizi si za mtoni. Mzee ameniambia.
Eh, naangalia tu hiyo mchanga nikajua si ya mtu.
Amepanda nyuma ya ile nyumba yangu kama you know my house. Eh. Alafu hizi zinakuaga, hizi miwa zilikuwa karibu na pale tulizika mama, si ndio?
Hapo tu kwa mama hapo chini.
Si ndio? After hiyo nyumba.
Nyumba tu ya mama.
So ile keja yenye watu walikuwa wananiambia, "Oh, umejengea mama yako zizi." Kama mnakumbuka hapo chini kulikuwa na miwa. Ndio hizi miwa. So tumeletewa tukule miwa pole pole. Manze blessing sana. Thank you so much. See you in the next one. Bless your parents and your parents will bless you.
Top.